Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Hii hali nishaichoka mimi. Haiwezekani nakaa ndani na mwanaume kama nakaa na mwanamke mwenzangu. Tukila ukinishika mkono usiku mpaka asubuhi. Hani hana hata hamu na mimi, sio una hamu na mimi. Sio tatizo, nimeshachoka hii hali. Yaani leo ukishaondoka, ukaenda kazini ukirudi hautonikuta. Utakuta nishaondoka nyumbani.
Wewe sio mume wangu. Yule mume wangu mimi nitakutafutia mwanaume mwingine anakufaa.
Sawa, wewe fikiria, ukipata jibu utanipa.
Sawa, lakini sidhani kama itawezekana maana nampenda sana mume wangu.
Sasa kwa nini isiwezekane wakati mimi nakupenda?
Akija kujua mume wangu itakuwa ni tatizo.
Sawa, namba yangu ya simu si nimekuachia, wewe jifikirie. Ukipata jibu utanipigia.
Ndio hivyo kaka, mimi nimekuja shida yangu ndio hiyo. Maana yani kila usiku mpaka asubuhi kakuwekea mkono ndio hivyo hivyo, yani nimeshachoka na hii hali kaka. Yani kama vile tu anipe tu talaka niondoke, nimeshachoka.
Hapana dada. Kwani tatizo limeanza sasa hivi au tangia zamani?
Na miezi kama 6.
Sawa dada, usiwe na hasira. Cha msingi umekuja kwa kakako, nisikilize mimi. Mimi nataka niboreshe ndoa yako. Hilo swali linawezekana, naweza likawa tuwe kabisa tatizo. Mimi kuna mtu mimi namfahamu dada. Mganga.
Anaishi wapi?
Nitakuelekeza.
Una hakika hali itaisha kweli?
Dada, hakuna kitu kigumu au hakuna mkate mgumu ndani ya nini mbele ya chai. Hiyo kitu kinawezekana vizuri kabisa yani. Wewe nisikilize mimi. Mimi nataka ndoa yako ikae sawa na ufurahi mdogo wangu. Nakupenda sana.
Sawa kaka.
Eh?
Sawa.
Hivi maboga unakulaga kwanza?
Ndio nakula.
Hujasahau?
Hapana, sijasahau. Kwani yapo kaka?
Maboga yapo.
Yapo?
Yapo mengi sana. Hebu nenda kaone hapo.
Ah. Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Tatizo hili kwani limeanza lini?
Ndugu yangu, mimi hata sielewi. Inafika mwezi wa 6 sasa hivi.
Du. Sasa sikiliza. Mimi yule shemeji namuweza, nitaongea naye, haya matatizo yataisha. Ukisikia ndani ya nyumba kutunziana siri. Mimi nitaongea naye kama atanielewa, ili tatizo litaisha. Wewe ondoa wasiwasi.
Sawa, nitashukuru. Lakini kama unavyojua, nampenda sana shemeji yako.
Mimi nakujua jinsi unavyompenda, kila siku mnapita hapa barabarani wote. Alafu leo niambie ndo nataka kuondoka. Eh? Mimi nitaongea naye, wewe punguza wasiwasi rafiki yangu.
Basi sawa, mimi naondoka.
Sawa rafiki yangu, haina shida. Karibu tena.
Mganga, mimi nimekuja. Nina shida. Mume wangu mimi simuelewi kabisa yani. Simuelewi. Yaani akiweka mkono mpaka asubuhi, yani anitimizie haki yangu ya ndoa nyumbani. Yaani sielewi kabisa mganga, naomba unisaidie.
Yes, come on. Nilijua utakuja. Mimi ndo naitwa mganga Mpogopogo. Nilijua utakuja. Matatizo yako yote nishayajua. Wakulungu walikuwa wanakuja hapa kila siku kuja kunitembelea. Ni kijana kidogo dogo na mimi akiweza kunisumbua mganga Mpogopogo. Hako katoto mikwangu kama nani tu, kama Zuchu tu. Hakawezi kunisumbua. Hako katoto akashawahi kukutokea. Uongo ni kweli?
Ndio.
Kilivyokutokea kilikuambiaje?
Kuna siku alinikuta, alinitokea nikiwa kisimani, akanambia kwamba huyo mwanaume uliokuwa naye ni sio mumeo, ila mume wake yeye.
Yes, come on. Ndio. Huyo mtoto ni sio mtu wa kawaida. Huyo mtoto ulimuona sio mtu wa kawaida. Huyo mtoto ni chini. Katoka uchijini kuja hapa. Kuja kusumbua hii kijana. Na nitakusaidia. Usijali, mimi ndo mganga Mpogopogo. Mimi ndo nilomfanya Stukizi aitwe zombi. Mimi ndo nilomfanya Stukizi pale apate shavu kwa Monde. Mimi ndo mganga Mpogopogo. Sishindwi na kitu. Mimi yule mtoto wangu Zuchu, kwangu mchumba tu. Ana lolote. Sasa basi. Mimi ndo mganga Mpogopogo. Sishindwi na kitu. Matatizo yako yote ya moyoni mwako ambayo yataki tena jitokeze, elezea. Pokea kwa mikono miwili. Zungumza.
Mimi naomba mizimu yote, naombeni mnisaidie. Naomba mume wangu, namhitaji mume wangu awe salama. Namhitaji hali ya tatizo hilo naomba litoke. Na huyu mtoto anaonitokea tokea, nahitaji yaani achoke kabisa, asiwe ananitokea tena. Naona hii hali imezidi kwangu. Naomba mizimu yote ya hapa, naomba mizimu yote nisaidie. Yaani naombeni mizimu nisaidie.
Usinipe mimi wewe. Kaa nayo chupa hiyo. Mumeo jina lake anaitwa nani? Anaitwa Tobi. Sawa. Umeiona hii dawa? Hii dawa inaitwa mchangamuko. Hii dawa inachangamuka sana. Inachangamuka na inachanganya mambo. Kufanya chini iwe juu, juu iwe chini, pembeni iwe kati, kati iwe pembeni. Shika kwanza. Pokea kwa mkono wako wa kushoto. Nyosha kiganja hicho. Ponyosha kiganja kinyoke. Hiyo dawa hakikisha analala kwanza. Anapolala, anapopata usingizi, mwekee kwenye mto wake. Unapomwekea kwenye mto, basi akiamka asubuhi, siku zinazofuata utakuja kunipa majibu baba. Mimi ndo mganga Mpogopogo.
Kwa gharama ni shilingi ngapi mganga?
Hapo umetoka mbali, umemfuata mganga Mpogopogo. Sishindwi na kitu mimi. Wewe nenda, atakapopatikana majibu ndio utakuja kunipa hela, sitaji, utakuja kunipa yoyote unayokuwa nayo wewe.
Sawa. Nashukuru sana mganga.
Sawa, nipe chupa yangu. Nipe chupa yangu. Umeona? Umekuja hapa chupa zote nimelala. Yaani bwanake matatizo yamezidi. Najua lazima ungekuja. Kwa sababu hakuna mwingine angeweza kukusaidia isipokuwa ni mimi tu mganga Mpogopogo. Mimi ndio ninayofanya sasa hivi yule DJ yule anaipiga. Tumetoka mbali kumfuata DJ yule, nimemfanyia mimi dawa mpaka akajulikana na Harmonize. Watu hapa kote imepita kanda mpaka wapi? Ameenda kuonekana Mtwara. Mimi ndo mganga Mpogopogo. Sisi
Mwanangu kuwae usome mwanangu ujue, nikife baba yako nizike kwa jina la Mungu utani mwanangu.
enzi za kale bwana. Mimi ndo mganga Mpogopogo. Nifuate, niguse bahati mbaya kuumize kusudi. Umekuja kufuata nini?
Naye nikwambia umpe dawa yule. Unataka niwe wewe? Unataka niwe wewe? Na ukirudia, mimi nishampenda. Hata ukiendelea nitakufanya kitu kibaya hautasahau.
Haka katoto kanataka kunipanda kichwani. Kanakuja kilingeni kwangu bila taarifa. Kananipanda kichwani haka katoto. Sasa kimekuja awamu ya kwanza. Kije tena awamu ya pili. Nampelekea moto hapa hapa. Kaje tena afukaona. Mimi ndo mganga Mpogopogo, sishindwi na kitu. Kanakuja kananitambia.